Yako matatizo ya kucha. Tunaona watu wanapata shida za maambukizi ya kucha, maambukizi eneo la kucha, kwa maana unakuta kidole kimevimba, kina usaha, kinauma. Kwa sababu ya tatizo la kucha inakuwa inaumiza kwenye kidole mwishoni na eneo la karibu. Tatizo hili tunaliita ingrowing nails, kwa maana kucha ambayo inaota inaingia ndani ya nyama, inakula nyama. Badala ya kucha kuota vizuri imechanua, inaota imejikunja. Sasa ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea kucha kuotea kwa ndani, nazo ni ukataji wa kucha. Unapokuwa unakata kucha mpaka mwisho kabisa na ukawa umechonga kabisa kule mwishoni, basi ukucha utaota hivyo hivyo, utaota kwa kujikunja hivyo hivyo na kuanza kuingia ndani. Lakini sababu nyingine ni kuvaa viatu vya kubana. Kuvaa viatu vya kubana ambavyo vinabana vidole, vinafanya sasa kucha inaota ikiwa imejipinda. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea hayo ni magonjwa ya kisukari, unene ambao umepitiliza, usafi ambao sio mzuri, wanaoenda kuweka kucha kwa za urembo, wanaenda kuosha miguu huko, inaweza ikapelekea tatizo kama hili. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea shida kama hii, kuna watu wanazaliwa wana shida ya kijenetic ambayo inaathiri ukuaji wa kucha. Kucha zinakuwa zinaota zimejikunja, zimeingia kwa ndani. Pamoja na hiyo, sababu nyingine ni maumivu. Kwa mfano, unaweza ukawa unatembea ukagonga mguu sehemu ukaumiza kucha au kucha zikalaliwa, shida kama hiyo ikatokea. Sasa wewe ambaye unatokewa na shida kama hii, shida ya kucha kuotea kwa ndani, alafu unapata maumivu, kidole kinavimba, kidole kinapata infection, kinapata usaha, fahamu ya kwamba ni mambo ya kawaida, yanatibika tu vizuri. Cha kufanya hapo kwanza kabisa ni kumwona mtaalamu wa afya ili aweze kuangalia kidole kina shida gani, madhara yake na matibabu yafanyike. Kama kuna usaha utatolewa, alafu utapatiwa dawa za kukausha. Huo ukucha ambao umejikunja kwa ndani utakatwa, utachongwa vizuri ili usiweze kukua tena na kufanya maumivu zaidi. Lakini vile vile utaelekezwa namna ya kuzuia hii hali isitokee tena kwa kuacha kukata kucha mpaka mwisho, kwa kuacha kuchonga kucha mpaka huko pembeni, kwa kuacha kuvaa viatu vya kubana, kwa kuondoa tumbo, kwa kuwa makini kwenye masaluni au wale wajamaa wanaoosha miguu, wanaobandika kucha. Usalama kama huo, usafi kama huo ni muhimu kwa sababu anayeumia ni wewe. Sasa kama hauko makini utateseka, utapata shida. Kwa hiyo ambao mna matatizo kama hayo, nimeona nizungumze kwa ufupi kuhusu shida kama hiyo. Naona sana watu wanaulizia, watu wanateseka na hawajui cha kufanya. Shida kama hii inapokuwa inaanza pale mwanzoni kabisa, unaweza ukafanya kitu kwa maana ya kudumbukiza mguu kwenye maji ya vuguvugu yenye chumvi. Itazuia kidole kuvimba, itazuia maambukizi kuendelea pale na itapunguza maumivu. Kwa hiyo fanya hivyo, lakini nenda hospitali umuone mtaalamu kwa msaada na matibabu zaidi.